Mungu kwa nafasi aliyonipa kusimama mbele zenu ili kwamba niweze kutoa neno. Neno si langu bali ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nina kwenda kumkaribisha Dae Verina kwa kuweza kuombea neno. Karibu.
Na tuombe. Tunakushukuru Mtakatifu Jehova Mungu, unatosha na uenea Bwana. Bwana ni kitabu nzuri kama hii, tunapenda kubariki jina lako. Bwana ni mtoto mdogo ambaye Yesu Kristo amemtukuza. Umtumie kadiri jinsi vile upendavyo Mfalme wa ajabu. Yeye hawezi pika tu peke yake Bwana, bali maneno yatoke kwako. Kwa maana tuko hapa Bwana kusikia kile ambacho kinatoka kwako. Tuko hapa Yesu Kristo kusikia kile ambacho Mungu unataka sisi tufanye, kwa maana tunatambua wewe ni nani ndani ya maisha yetu. Neno hili Bwana Yesu Kristo lisio Bwana kwetu kwa ajili ya watu wengine Bwana Mfalme Yesu Kristo kujitukuza jinsi vile kwa lakini tunakuhitaji wewe peke yako mwalimu mkuu, upate kutufundisha neno lako Bwana Yesu Kristo liweze kutufungua masikio ya kimwili na kiroho, ili Bwana kila mmoja ambaye Yesu Kristo atakaposikia ili linalihusu na liweze kulifanyia kazi, kwa maana neno lako Bwana ni dawa ndani ya maisha yetu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtumie Bwana, mtumie chombo chako Mungu, mtumie Jehova kadiri yaliyo yako Mungu, yaliyo makusudi yako kadiri kila mmoja yamfikie kila mmoja wetu, ikianzia kwako Jehova. Ninahitaji Mungu uonekane Bwana. Asante kwa sababu Roho wako Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu atakwenda kusema neno lako.
Neno lako Yesu Kristo ni kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu, kwa maana Jehova sisi hatuko perfect Jehova, tuna upungufu wa upendo.
Hakika tunakushukuru kwa sababu huyo ndiye kiongozi atakwenda kutuongoza Mungu, ndio Roho wako Bwana ambaye Mungu ni mwanadamu na yaliyo yako Mungu utayatangaza katika
Uinuliwe mfalme wa ajabu. Asante kwa maana Bwana utatutendea mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Basi kwa siku ya leo, kabla ya kusema kichwa chetu cha neno, nitaomba ima iende kwa watu wenye nilisema watanisomea vitabu. Niliandika mtu wa kwanza, wa pili hadi wa tatu, alafu watasoma. Nitataja vitabu watasoma vyote kwa pamoja, alafu tutaendelea na neno letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo, ili neno limeanza kuzunguka kichwani kwangu like wiki 3 sasa, na ninamshukuru Mungu kwa sababu nilitaka kubadilisha neno lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila siku nilikuwa nafanya nikilala naota ndoto kama hizi hizi, nikasema basi Mungu ana makusudi na hili ndilo neno nitakwenda kufundisha kwa siku ya leo. Neno letu la siku ni nguvu ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya msamaha ndio neno ambalo tutakwenda kusikia kwa siku ya leo. Tutakwenda kusomewa Mathayo. Wanaoandika andika Mathayo sura ya 5 mstari wa 7. Mathayo sura ya 5 mstari wa 7. Andika pia Mathayo sura ya 6 mstari wa 12, Luka 14 hadi 15. Nimesema Mathayo sura ya 6 mstari wa 12, unaacha mstari wa 13, unaanza mstari wa 14 hadi 15. Na kitabu kingine ni Marko sura ya 11, Marko 11 25 hadi 26. Marko 11 25 hadi 26. Bwana Yesu asifiwe. Karibu wasomaji.
Na tusome. Heri mwenye rehema, maana hao watapata rehema. Amen.
6:12 nasema kwamba utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Tunaruka 14. Kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amen.
Nanyi kila msemapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe nanyi makosa yenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa vyema kwamba vitabu vyote vilivyosomwa vinazungumzia neno msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kama nilivyokwenda kusema kwamba neno la siku ya leo ni nguvu ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni Mkristo mzuri, unatoa sehemu ya 10, unajua kuomba vizuri, haujawahi kuiba, haujawahi kuroga. Uko Mkristo mzuri kabisa, unajielewa na unajiamini kuwa mimi niko sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna neno tumesomewa katika ile Mathayo sura ya 5 na mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tusiposamehe nasi hatutosamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona Mathayo sura ya 6:12, kila siku tukiingia katika maombi tunasema Baba utusamehe kama tunavyowasamehe wanao tukosea. Je, ni kweli? Bwana atuhurumie. Endapo tunasimama kila siku mbele za Mungu na tunamdanganya Mungu, kwa sababu tunaposema utusamehe kama tunavyosamehe wanaotukosea, na huku sio kweli, na maana tunasimama tunasema Mungu unihurumie maana nilidanganya, na unaendelea kudanganya pia. Bwana atuhurumie. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna mchungaji napenda sana kumfuatilia, na yule mchungaji amenisaidia sana kila mara nikiwa nafuatilia mahubiri yake. Anasema kwamba unapokwenda kufundisha neno lianze kwanza kukusaidia unayelifundisha, ili kwamba unaposimama mbele ya mtu na kumwambia umaanishe unachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu hili neno limeanza kufanya kazi ndani yangu. Alafu ninahitaji siku ya leo, hata kama sio wote, wengine tunaweza kuwa tuko sawa, lakini mtu mmoja ambaye Mungu leo ameandaa kwa ajili yake, ili neno liweze kumfikia na kubadilisha historia ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa tunataka tuone msamaha ni nini. Msamaha ni maandishi au maneno yanayotamkwa kwa majuto, huku mtu akiwa na maumivu ya kosa aliyotenda au kutendewa. Bwana Yesu asifiwe. Kusema neno samahani, msamaha ni zaidi ya kusema neno samahani. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, haya maneno au maandishi yanaambatanishwa na majuto, yanaambatanishwa na maumivu ambayo mtu anayapata baada ya kukosewa wala kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kusema nisamehe. Je, umejutia kosa? Sio tu kusema nisamehe. Je, unapata maumivu kwa sababu ya kosa ulilolifanyia mtu au ulilofanyiwa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini inapokuja kwa suala la msamaha, kiburi kinatujaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio suala linalotusumbua, kwa sababu unapokuwa na kiburi ndani yako, wakati mtu amekukosea, unaanza kujihisi hapana, nikienda kumwomba msamaha mbona atanidharau? Yeye ndo alinikosea, kwani mimi nilifanya nini? Mimi nilikuwa tu, sikufanya kitu. Kwa nini mimi nisitoke hapa niende nimuombe msamaha? Atanidharau, siwezi kabisa. Unaona, unajifanya huko wa juu. Unashindwa kuelewa kwamba unapomwendea Mungu na kusema nisamehe kama ninavyosamehe walionikosea, unadanganya. Na kwa kuepuka huu uongo ambao tunafanya mbele za Mungu wakati tunaenda kumuomba msamaha, ni lazima kwanza tuanze kutengeneza huko. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mchungaji Jackson kwa sababu wiki jana tulifundishwa maana ya unafiki na tukaelewa vema kabisa.
Kwa kila mtu aliyekuwepo hapa anaelewa. Alizungumzia sana kuhusu unafiki, kwamba tunaishi kwa upendo wa unafiki, kwamba una neno na mwenzako, tukiwa wawili tunamzungumzia, lakini ukiwa mbele yake unafanya kucheka. Na huku kila siku tunapiga magoti na lile neno bado linakaa tu kwenye akili yako, bado kila wakati unalifikiria, fulani alinifanyia hivi. Kuna watu mpaka leo wanaishi na makosa ya tangu Kongo, wazazi wetu simpo hapa. Makosa ya tangu Kongo, mtu alikukosea huko Kongo, kakimbia vita 96, 96 mpaka leo tuko 2020, yale makosa bado yanakaa kwenye moyo wako, na huku bado unajiita kuwa Mkristo na kila siku unapiga magoti unamwomba Mungu nisamehe. Biblia iko wazi kabisa. Napenda Biblia kwa sababu inasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Tusidanganyike, huyu Mungu hazihakiwi. Lolote apandalo mtu ndilo atakalovuna. Inasema si kila mwitaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa Mungu. Haikuzungumzia mpagani hapa, tuwe tunaambiana kweli. Haikuzungumzia mtu ambaye hamjui Yesu, hapana. Inasema si kila anitaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme. Na siku ile atasema sikuwajua, ondokeni. Alafu utakaa unajiuliza, mbona mimi nilikuwa muombaji mzuri? Mbona mimi kila siku nilikuwa natubu na dhambi ambazo unaniambia sijatubia niliwahi kuzitubia hapo zamani. Inakuwaje Mungu ananiambia kwamba sikutubu hizi dhambi na kwamba ndio inafanya mimi niende kuzimu, au nataka kuchoma moto kwa sababu ya hizi dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Hii siku itakuwa ni siku ya kilio na kusaga meno, lakini wakati ni huu ambao bado una nafasi, ambako bado yawezekana mtu aliyekukosea, sijasema uliyemkosea, yawezekana mtu aliyekukosea bado unamsikia anaishi. Je, akifa utamuona wapi kwenda kumuomba msamaha? Bwana Yesu asifiwe. Katika swala la msamaha nataka tugusie neno toba, kwa sababu nahisi mchungaji ashawahi kuhubiri kuhusu neno toba, na nataka tuone maana ya toba ni nini. Labda tunachanganya toba na msamaha. Maana ya toba ni kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Toba maana yake kugeuka. Bwana Yesu asifiwe tena. Mtu anapokuambia tubu anamaanisha geuka. Acha unakoenda geukia huku, kule unaenda kwenye maangamizi, geuka huku ili kwamba uweze kupona. Hiyo ndiyo maana ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuzungumzie kuhusu swala kuungama. Kuungama maana yake nini? Kuungama maana yake kukiri pasipo kuficha jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kusema wazi wazi jambo ambalo ulikwenda kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofika kwa swala la msamaha, hata mbele ya Mungu tunasema bongo. Tunaenda kwa Mungu, Bwana nilifanya hivi, lakini nilifanya hivi kwa sababu ya hivi. Unaenda mbele ya Mungu, unaenda na masababu. Kweli Mungu, mimi nilifanya hivi, lakini nilifanya kwa sababu fulani alinitukana. Huu ni msamaha. Nilifanya kwa sababu ya hivi. Mbele ya Mungu hakuna masababu. Mwambie Mungu, kati ya waongo na mimi nimo, kati ya wezi Mungu na mimi nimo, kati ya washarati na mimi nimo. Bwana Yesu asifiwe. Sio nilifanya kwa sababu, hapana, usio msamaha. Tunapokwenda mbele za Mungu tumwambie Mungu, nilifanya kwa sababu niko mkosaji na niko muongo kabisa. Mimi niko mtenda dhambi mbele zako, unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama wanadamu tunakoseana kwa wakati tofauti, kwa makusudi au kutokukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kosa mtu anaweza kukosea kwamba alikusudia. Sio kila kosa mtu anaweza kukukosea kwamba hakukusudia. Inategemea na mtu yeye mwenyewe. Ile anajua yeye alikusudia au hakukusudia. Hiyo inategemea na mtu mwenyewe alifanya nini, alikukosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tunakoseana sie kwa sie, tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tuwe wenye kurehemu. Maana ya rehema ni nini? Ni kumpa mtu kitu asichostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu anakukosea, tuseme mtu alikuulia, mpaka kufikia kumsamea sio jambo rahisi. Lakini kwa sababu Biblia inatuambia kwamba turehemu, tuwe wenye kurehemu, ni kumpa ule mtu kitu asichostahili. Tunapomsamea huyu mtu sio kwamba alistahili kusamehewa, lakini ni kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tuwe watu wenye kurehemu.
Sio haki yake kusamehewa, kwa sababu alikukwaza, alikuumiza kama mtoto wa Mungu. Lakini kwa sababu inatuambia tuwe watu wenye kurehemu, ndio maana inafika wakati unasema basi amenikosea na mimi naomba nimsamehe kwa sababu na mimi nisamehewe. Hii ndio sababu inatufanya tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasamehe na hujajua sababu inayokufanya usamehe, au unakuwa unafanya unafiki. Tunasamehe kwa sababu na sisi tufanye nini? Tusamehewe. Tusiposamehe hatusamehewi, tusidanganyane. Yawezekana, nataka nitoe kidogo mfano kati ya rehema na haki. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mimi niko na mdogo wangu Maua, tukasimama barabarani, Maua akanipiga kofi. Haki yake ilikuwa nimrudishie kwa sababu amenivunjia heshima, si ndio hivi? Lakini huyu huyu alinipiga kofi leo, kesho mimi naenda kusoko namletea zawadi. Nimemrehemu. Bwana Yesu asifiwe. Niliyoifanya ni rehema. Haki yake ilikuwa nimpige kwa sababu alinikosea heshima. Lakini rehema niliyoifanya ni ile kumletea zawadi baadaye yeye kunikosea. Bwana Yesu asifiwe. Waume kwa wake wanakoseana, watoto wanakosea wazazi, wazazi wanakosea watoto pia. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizi hali zote unakuta mtoto anakuwa ashikiki nyumbani. Sasa kaka Shemi alisema hapo, mtoto mpaka anaamua kuhama. Na huko watu wanasemaka mie naye mpaka kukaburi. Bwana Yesu atuhurumie. Hivi ndivyo Wakristo tunastahili kuishi kweli? Unaapa kabisa mimi naye mpaka kukaburi, hatutasemeshanaka mpaka kukaburi. Mungu atuhurumie. Tunapofanya hivi, alafu hiyo hiyo unatoka kusema ule mtoto leo mimi naye mpaka kukaburi, kesho unapiga magoti. Kweli Mungu mimi unisamee, kweli niko mkosaji, nilikuazika. Kukuazika tu ndio kwa sababu unaona hapo. Hauhisi kama una kitu moyoni ambacho unafunga. Tuna mizigo, mizigo, mizigo mizito ambayo inahitaji kuitua ili kwamba dhambi zetu zifutwe mbele za Mungu. Yesu alipokufa msalabani alijitwika fadhaa zetu, akajitwika dhambi zetu, akajitwika masikitiko yetu. Kwa tunapoenda mbele za Mungu na kuomba msamaha, sio kwamba zile dhambi zinapotea, hapana. Zote zinaenda kwenye kichwa cha nani? Cha Yesu aliyekubali kuteswa kwa ajili yetu. Na huyu huyu ndo akasema tuwe wenye kurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe ulisamehewa, ulishafanya vingapi mpaka wewe ukashindwa kusamehe? Ni kweli kwamba tunakoseana, ni kweli kwamba tunakoseana, ni kweli na iko wazi. Yawezekana mimi mamangu akanikosea, mimi nikamkosea mama yangu. Kumuomba mimi mama yangu msamaha haitanipunguza mie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wala mie kumuomba Maua msamaha haitanipunguza kitu. Ndio wale wako pale unaweza kubauliza. Mie wakinikosea nenda nawaambia hakika leo mlinikwaza, mnihurumie. Kwa sababu ninaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Aidha tu mimi nakuwa mdogo kwa sababu ninaenda kumwambia Maua unisamee. Hapana. Nitabakia niko hivi hivi Maria. Haitanifanya mie nionekane niko chini ya Esther kwa sababu ninaenda kumwambia unisamee. Hapana. Ila inamfundisha Maua kitu kwa sababu kweli mimi ndo nilikosa. Na kama mie nilikosa na anakuja kuniomba msamaha, kwa nini siku nyingine mimi nikimkosea nisimlombe yeye msamaha? Si amfundisha kwa maana kwamba uko unaomba msamaha, lakini tendo nililofanya linamfundisha yeye kufanya nini? Kuomba msamaha. Hata kama sio mie, akimkosea mtu mwingine ataelewa wazi na kwenda kufanya nini? Kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema mwanzo kwamba msamaha unaambatana na majuto. Hili ni jambo la kwanza katika kwenda kufanya msamaha. Wakati mtu alikukosea, wakati ulimkosea mtu, jambo la kwanza ni majuto. Bwana Yesu asifiwe. Majuto yanaanzia ndani ya nafsi. Pale unaanza kujihisi kwamba kweli nimekosa, kweli huyu mtu sina amani. Mkristo anaona mtu mwenyewe unasikia hana amani wakati anakosana na ndugu yake, wakati anakosana na mtu mwingine. Mkristo ni mtu mwenyewe anaga amani kabisa. Unahisi unapungukiwa na amani. Hata kama ukienda mbele za Mungu unahisi kuna kitu kimepunguka, hauko sawa kabisa. Unapoanza kujihisi hivi, kuna hatua fulani ya kiroho umepiga. Na unapopiga hii hatua usijisifu, kwa sababu sio nguvu zako, ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kuwa na majuto ndani yako, Hii hali inakusababisha kwamba kuweza kufanya hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kufanya hii hatua ya pili, unamuendea mtu. Unapomwendea mtu, usianze kumwambia sasa kisi nilisema mwanzo kwamba kweli mimi nilikukosea kadai vile siku, lakini nilipandaka hasira kwa sababu wewe ndio ulinianza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu kwanza anaanza kusikia aje? Sasa huyu ulikuja kulomba msamaha, lakini tena tukumbushe ile mada tuanzie na story mwanzo kisi ilianzaka mpaka tena tukafika huko kuanzana ili tuweze tusameane. Lakini msamaha ule niende, nimekukosea unisamee. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ni mtoto wako alikukosea. Yawezekana ni mzazi alikukosea. Yawezekana ni mume. Yawezekana ni mke. Mimi sijui. Unayejua ni wewe peke yako. Yawezekana ulikuta sehemu wanakukalia vikao na ulisikia kabisa. Unaishi na madonda ya miaka na miaka. Ngoja nikuambie kitu mpendwa. Twende kwa hali ya kimwili. Unapoweka jambo moyoni mtu anapokukosea au muumizi yule mtu, ni sawa unakamata sumu unakunywa alafu unategemea mtu mwingine afe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoweka jambo moyoni mtu anapokukosea, ni sawa unakamata sumu unakunywa alafu unatarajia mtu mwingine afe. Inawezekana hii kweli? Unajua nini kinaanza kutokea? Kwanza unaanza kupata magonjwa ya moyo. Inebino ntemo shike baba cha babacha. Inebino shejo ngo itoyole yochuma boholo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matatizo mengine tunayo kwa sababu kuna vitu vya muda mrefu ambavyo vilituumiza tukafikiri tumesahau, lakini tukio kama lile lile linapotokea tena, machungu kama yale yale tuliyoyapata siku ile tulipoumia yanarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ifike wakati tuanze kuelewa, yawezekana afya yetu imezoofu kwa sababu ya machungu tuliyoyapata. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana leo una pressure kwa sababu ya machungu uliyoyapitia. Na sio kwa sababu ulisahau, ni kwa sababu yale madonda ambayo unafikiri ulisahau bado yako ndani ya moyo wako. Haujataka kumwachia yule mtu. Ngoja nikupe mfano ulio hai. Mama yangu atanihurumia kama hili jambo litakuwa halijampendeza. Kwa watu ambao walikuwa na hasira, unajua hasira, nilikuwa wa kwanza. Ninamshukuru huyu Mungu kwa sababu kila mtu ana historia ya maisha yake. Kwa watu ambao walikuwa na hasira, inawezekana mimi nilikuwa wa kwanza. Mimi sikuwa naweza kuongea. Mtu akinisemesha kidogo, nilikuwa nakimbilia kulia kwa sababu nilikuwa nasikia roho yangu inafika mwisho. Na roho yangu ikifika mwisho sisemi tena, naendelea kulia. Ikafika wakati baba yetu akatuacha na mama. Niliazimu moyoni nikasema sitokaa nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwa hili sitokaa nisamehe. Nikiangalia mama yangu alivyokuwa anateseka, mwanamke na watoto 6 5 anatulea, alafu unasikia huku yuko wapi, yuko sehemu fulani, kwa maisha mengine kabisa. Maumivu niliyokuwa nayapata yakuwa ya kawaida. Ninamshukuru huyu Mungu kwa sababu alinipa moyo wa ujasiri wa kuweza kusimama. Nikagundua jambo moja kuwa anayeendelea kuumia sio yule ambaye ninamkwazikia. Anayeendelea kuumia ni mimi ambaye nimejaa kesi zangu moyoni nazijua peke yangu, alafu ninafikiri kule kuumia kwangu kutamsaidia yule mtu kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilifika siku moja tulikuwa kwenye maombi kambini, tulikuwa tunaimba kwaya, ilikuwa ni maombi ya jioni. Neno kama hili nililotoa siku ya leo likahubiriwa. Nilikuwa najisikia kama uko unanisema mimi. Unajua wakati uko na matatizo yako alafu mtu anasema neno, unahisi uko unasema mtu alijua yuko na hii matatizo kweli. Hiyo siku nilichomwa moyo, nililia, niliumia, lakini yule mtu alisema neno moja kwamba siku ya leo mwambie Mungu hivi, leo ninamuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninamwachia ili kwamba nibaki na amani. Nilifanya hatua nikamwomba Baba msamaha. Sikumuomba msamaha kwa sababu nilimkosea. Bwana Yesu asifiwe.
Nilimuomba msamaha kwa sababu nilimfungia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Na unapomfungia mtu moyoni kama vile mtoto wa Mungu, kwanza unazuia mafanikio yake, unazuia baraka zake. Hata kama akifanya nini, hawezi kufanikiwa kwa sababu bado umefanya nini? Umemfungia moyoni. Na unapomfungia huyu mtu, hana uhuru katika mafanikio yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji neno hili leo, siku ya leo, mpendwa ulioko mahali hapa, liweze kukusaidia kwa yule mtu ambaye unahisi alikukosea. Bwana Yesu asifiwe. Au ulimkosea, ukimwendea haitapunguza heshima yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwendea na kumwomba msamaha haitakupunguzia chochote. Kama ulikuwa Everina, hautabadilika leo na kuwa Suzana, hautabadilika leo na kuwa Maua kwa sababu ulimwendea na kumwomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ile hatua ya kumwendea inamfundisha huyu mtu. Biblia inatuambia kwamba tuwe nuru, nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hii nuru sio tu kwa maneno, hapana. Matendo yetu itasaidia watu wengine kuweza kumjua huyu Yesu. Fikiria mtu ambaye hamjui Yesu akakukosea, alafu ukamwendea na kumuomba msamaha. Hata kama asipojibu jambo, akibaki peke yake, ataanza kutafakari, mbona mimi ndo nilimkosea? Mimi sikuwa na mawazo kwenda kumuomba msamaha. Tulikuwa tu tuko sawa, tulikuwa tunaikala tusemaki, ilikuwa tu ni mzuri. Anaanza kujihisi majuto yeye mwenyewe. Unaanza kumchoma huyu mtu moyo. Sio lazima mpaka umwambie mtu neno ndo ageuke, hapana. Matendo yetu yatusaidie kufanya watu wengine wamjue huyu Yesu. Hapana tuko sie kwa sie, fulani asemaki na fulani, Rosa na Esther wakikala pamoja hawezi kusema. Unajua tunafanya nini tunapokuwa tunakoseana na mtu? Tunaanza kujitenga. Kwa sababu kama mie na dai hatuelewani, kuna kitu tulikoseana, unafikiri utakuwa na ukaribu? Hata kama tujua ukaribu utakuwa ni unafiki. Kwa sababu kuna kitu mimi nimefunga moyoni na sitaki kukizungumzia. Kwa hiyo ninachokifanya naanza kujitenga naye. Kama tulikuwa tunatembeaga pamoja napunguza, kama tulikuwa tunapigianaga simu napunguza, kama tulikuwa hata tunasalimianaga, hata nikimuona sifurahii, nahisi tu naumia. Yaani uko hapo ukimuona mtu mmoja uko nasikia unaumia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuwa nazungumza na mtu ambaye yawezekana uliumizwa na rafiki, yawezekana ni mchumba, yawezekana ni mume, yawezekana ni mke, yawezekana hata ni watoto wako. Lakini kwa siku ya leo ninapenda uachilie hao watu ambao walikuumiza ili uweze kusamehewa, kwa sababu neno linatuambia kwamba tuwe wenye kusamea, tuwe wenye kurehemu. Maana si kwamba tufanye nini tupate rehema. Tuwasamehe hao waliotukosea ili kwamba Baba yetu wa mbinguni aweze kutusamea. Tuweze kufanya hatua nyingine ya kiroho. Kwa sababu endapo kama tunakuja kanisani kila siku na bado huko tumeshikilia watu moyoni ambao walitukosea miaka mingi iliyopita, tunajidanganya wapendwa. Inatufaa nini kila siku tuje kanisani, tusimame hapa tuimbe, tusimame tufundishe, tusimame tufanye kazi zote za Mungu kama inavyotakiwa, alafu ikafika siku ya mwisho ukaambiwa ondoka sikukujua. Ina faida gani? Alafu utaanza kujiuliza, mbona mimi nilikuwa mtumishi mzuri, sikuwahi kumtukana mtu, sikuwahi kumpiga mtu, hata kama niliwahi kutukana mtu, mbona nilikuja mbele zako Mungu na nikaomba msamaha? Unajua machungu ambayo yule mtu aliyapitia wakati ulimkosea. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkosea mtu wa Mungu au unapomkosea Mkristo mwenzako, ukashindwa kumuomba msamaha, ukamsababishia machungu moyoni, ujue Mungu atakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuonyesha wazi kwamba vita si vyetu, vita ni vya Mungu, na mhukumu wa haki ni Mungu. Labda tunakuwa tunafikiria Mungu anatuonea wakati ambapo anatuambia hukumu ni zangu. Tunafikiri Mungu anatuonea. Kuna wakati tunasimama tunapambana, unasema anaweza nionea hivyo. Jua ni kila siku anakuja ananitukana mie tu. Anaweza nionea kabisa. Leo nitamuonesha. Bwana Yesu atuhurumie. Kama Wakristo hatutakiwi kuishi hivi. Leo utamuonesha, utamuonesha nani? Na ukimuonesha wewe unafaidika nini? Unafaidika au unapunguza kiroho?
Kukaa kimya ni jibu kwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokujia na maneno makali, ukikaa kimya kwanza unaanza kujua mtu yuko na dharau we. Mimi naambiwaga niko na dharau. Lakini hainipunguzi kitu mtu akiniambia niko na dharau, kwa sababu ninaelewa nini nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaponyamaza hakuna mtu mwenyewe anakupunguza kitu, wala sio kwamba wewe ulimuogopa yule mtu kumjibu, hapana. Ni kwa sababu unaelewa nini unafanya. Lakini tunaposimama na kupambana si wenyewe, tunajenga chuki. Ile chuki tunabaki na vitu moyoni. Unasema mimi fulani nikosea mwaka jana, ndio maana mimi sipendagi hata kumuona, nikimuona siku najisikia hata mzuri. Oh Yesu. Kama hujisikia mzuri, jua nini wewe unahisi Mungu ndo anajisikia kama mzuri ukienda mbele yake kwenda kuomba msamaha? Hili jambo pia litusaidie kwamba Biblia inasema unapomkosa ndugu yako au ndugu yako anapokukosa, muendee ili kwamba muweze kufanya nini? Kupatana. Asipokubali, enda na mtu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwendea na mtu wa pili, yule mtu anasimama kama shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Anaposhindwa kumsikia na huyu wa pili, chukua mtu wa kanisa, nenda naye. Anapokataa kumsikia, Biblia inatuambia wazi kwamba umuhesabu huyu ndugu yako kama watu wa mataifa. Kwa sababu gani? Umefanya hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya hatua hii, unakuwa hauna kizuizi tena mbele za Mungu, kwa sababu umekamilisha lile ambalo neno limekwenda kutuambia kwamba muendee ndugu yako ili mupatane unapomkosa au anapokukosea. Muendee na mtu wa pili pia. Chukua hata na mtu wa kanisa ili kwamba asimame kama shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya hivi, Biblia inakuruhusu wazi kwamba umuhesabu huyu mtu kama mtu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana Mungu ameona machozi yako. Kuna watu wakishuka mbele za Mungu, yeye ni machozi tu. Sasa ukienda kufikiri, kuchunguza haya machozi ambayo yanamwagika kila siku, ni kwa sababu kuna watu wamewafungia ndani ya moyo. Ni kwa sababu kuna watu wapendi kuwaachilia. Mpendwa, ngoja nikuambie, unajitesa mwenyewe. Unajiumiza, anayeendelea kuumia ni wewe, sio yule mtu ambaye alikukosea wala uliyemkosea. Unaumia, kesho utapata magonjwa ambayo ungeweza kujiuliza yametoka wapi. Lakini wakati ni huu ambao pia unaweza kusaidia afya yako, au pia unaweza kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Tafadhali mpendwa, sitaki kuchukua muda mwingi. Nahitaji neno hili liweze kukusaidia ili kwamba uweze kufanya hatua nyingine ya kiroho. Mwendee yule mtu ambaye unahisi alikukosea, mwambie nimekosa, unisamehe. Sio ujinga, hapana. Au yule uliyemkosea mwambie unisamehe, nimekukosea. Yule mtu sio mjinga, hata kama asielewe, lakini utakuwa umeacha umemfundisha somo ambalo litaweza kumsaidia sio leo tu, hata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji mpendwa, siku ya leo, ambaye unahisi neno hili limekugusa, ambaye unahisi neno hili limeweza kukumbusha jambo fulani. Kuna vitu ambavyo tunahisi tumesahau, kumbe bado viko ndani ya mioyo yetu. Ili neno likusaidie, nenda ndugu yangu, upatane na mpendwa ambaye ulikosana naye, ili kwamba uweze kupata kibali machoni pa Mungu. Mungu ni mwenye rehema. Mungu ni mwenye upendo. Atakupokea tena ukifanya hatua hii. Yawezekana ni muombaji mzuri, yawezekana ni mtumishi mzuri, lakini kuna mambo umefunga moyoni. Dawa ni hii tu, nenda kapatane naye. Baadaye mrudie Mungu, mwambie Bwana, nimewaachilia ili kwamba nibaki na amani, ili kwamba ninaposimama mbele zako niwe mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuipata haki mbele ya Mungu ikiwa bado unakosana na ndugu yako. Ndio maana Biblia inatuambia unawezaje kumpenda Mungu usiyemuona na huku unamchukia ndugu yako unayemuona? Bwana Yesu asifiwe. Tupatane kwanza na hao wapendwa ambao wametukosea, hao wapendwa ambao tunahisi wametuvunja mioyo, hao wapendwa ambao tunahisi walizuia mafanikio yetu, hao wapendwa ambao tunahisi walitufanya tukabaki wakiwa, hao wapendwa ambao tunahisi walitusababishia machungu ambayo kila siku tulilia usiku na mchana bila kupata suluhisho. Yawezekana ni mama yako, yawezekana ni ndugu yako, Yawezekana ni mtoto, mi sijui, unajua peke yako. Sitaki kukuita uje kwenye msamoni, uje sijui nasema kwa msalaba. Kila siku tunakuyaka na tunapiga magoti tunaomba. Lakini ninahitaji ufanye hatua hii moja, kwamba nenda kwa huyu ndugu umuombe msamaha, hata kama alikukosea, hata kama alikukosea, kwa sababu wakati mwingi tunakuwa tunasema hapana, mimi sikumkoseaga, nenda kumuomba msamaha juu ya nini? Mimi sikufanyaka hata kitu, yeye ndo alinianza, yeye ndo mwenyewe alikia kunichokoza, yeye ndo mwenyewe alinikosea. Sasa kama alikukosea, yawezekana alikukosea. Kuna wakati mtu anaweza akapia kutukana hata usijali, ukaviputizia ukaona vinaisha tu pale, ukaona haina maana ya mimi kuendelea kumsikia na ikaishia pale na hata usikumbuke. Lakini inawezekana kitu kinakuumiza, unaumia kila siku. Kwa nini wewe ndio wa kuumia na wakati mwingine mwenzako kwenye kuraha, analaka mzuri, anapata amani? Why ujitese? Basi tusome kitabu cha Wakolosai sura ya 3:12 hadi 14. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema upendo huhesabu mabaya, upendo huvumilia yote, usamehe yote. Upendo haukosi kuwa na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na upendo kati yetu ambao sio upendo wa unafiki, tutawasamea waliotukosea, tutawahesabu wengine kuwa bora, hatutaona kiburi kumwendea mtu na kumwomba msamaha, hatutajivika moyo wa jeuri na kusema mimi alinikosea, mimi sikumuanza. Hatutasema hapana, inazidi kila siku ni yeye tu juu ya nini. Na sisi tunaowakosea wengine, basi tujitahidi ili kwamba tujizuie, maana tusiwe watu wa kuumizana umizana kila siku kila siku. Mwenzako leo alikuja akakulomba msamaha, kesho tena unamuumiza, kesho unakuta tena uko na mteta, leo mulitengeneza, kesho tena mnakoseana. Hapana. Unapoomba msamaha, jirekebishe sasa, fanya hatua. Ndio hatua tunasema toba, geuka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikiri wazi ukaomba msamaha, geuka, fanya toba ya kweli. Ugeuke sasa ili kwamba msikosane tena. Na hata kama zikitokea tofauti, kwa haraka mtaweza kusuluhisha, kwa sababu upendo wa kweli uko ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno hili likae kwangu na kwenu kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba makofi kwa mhubiri jamani. Nguvu ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ya ni kaneno kadogo sana lakini kana maana nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka kipindi nasoma soma huko manyumbani, nilikuwa kama kafimbo kanaitwa kaabudu hivi. Sijui kama nakatambua vizuri kale. Mwalimu mkuu imefika juma shuleni, nalala chini tupigwe fimbo mimi. Kuja asubuhi, Neti hapana kabisa. Ikabidi nirudie nyumbani. Taarifa ikanifikia nyumbani, mzazi akaitwa kwamba mtoto wako amekimbia fimbo, hivyo yeye na masomo hakuna. Basi ilikuwa tu ni swala ya kwenda kuomba msamaha. Sasa mimi kwenda kuomba msamaha, mbona kama atajivuna hivi? Yaani nilikuwa nalinganisha masomo na kujivuna, basi akijivuna mimi inanitoa nini? Bwana Yesu atuhurumie sana. Na nilipokwenda kuomba msamaha pale, kwa sababu nilikuwa napinga kabisa, yaani nilipigwa mpaka fimbo, sasa nini kumwomba msamaha tu. Nilikuwa nakataa hivyo. Nilipofika pale tena nikaambiwa kwamba ulikataa kupigwa fimbo wewe mwenyewe ile siku. Mara hapa sasa iwe mbele ya wanafunzi wote tena kulala pale ndio pigwe fimbo, mashinja akanao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ninachokitafuta ni kusoma, ilibidi kunyenyekea na kuomba msamaha na kwenda pale kupigwa fimbo ili kwa masomo nianze.
Sasa na wewe usiangalie kwamba fulani anaweza kujivuna, unatazama ni mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi kwamba tujifunze kusamehe, tujifunze pia kuomba msamaha. Ni jambo la muhimu sana, jambo kubwa mno. Hivi kuna ndoa ambazo zinasambukana kabisa. Labda kuna neno moja ambalo linahitajika pale, msamaha tu. Unisamehe bwanangu, unisamehe mke wangu, biishe tu. Lakini kila mtu anasema kwamba ye ewiben ewiben, wanakakaa hivyo na miaka na miaka, ndoa yao bibi. Unaweza turumie sana. Ya tujifunze na kusamehe ni jambo kubwa. Basi umefika muda wa matangazo, nimkaribishe dada Everine kwa ajili ya matangazo. Karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuwa haraka sana kwa matangazo yangu. Tangazo la kwanza, Bwana yu pamoja nasi, sema. Basi leo tumeshiriki wa baba 14, wa mama 24, watoto 72, vijana 33, wote kwa jumla tumeshiriki watu 142. Piga makofi. Na sadaka zetu za siku ya leo, sadaka kawaida 263 na senti 50, sehemu ya 10 293, shukrani dola 120. Sadaka zote kwa jumla zikawa 676 na senti 50. Tangazo jingine ni kwamba watu wa usafi siku ya leo, Riziki Lalia Sakina, Elizabeth Biaese, Masoka Wilonja, Esther Hamisi. Hao ni watu wa usafi kwa siku ya leo. Na tangazo jingine ni kwamba wamama wote wanaombwa kubaki kisha ibada. Na tangazo lingine la mwisho, vijana, leo ilikuwa ni siku yetu na tunafurahi tumefika ukingo wa ibada, lakini tusingependa siku yetu ya leo ishe tu hivi hivi. Tumewaandalia maji kidogo huko chini, lakini hatutaenda kwenye hizo room ambazo ziko huko chini. Tukitoka kwa mlango wa chini kabisa, pale mlangoni ndo kila mtu atapita pale anachukua chupa yake ya maji kwa sababu ya kusaidia watu wa usafi. Hakuna kuingia na chakula huku ndani. Ukichukua chakula chako hapo chini ni mlangoni na unaenda nacho kwenye gari yako mara moja. Usiingie tena huku ndani na chakula. Jamani, tunaomba sana kwa hili.